Na uende kule bandarini ukangojea, lakini saa hii waweza kuja hata kama ni usiku, kuja hapo unapata mboga.
Hapa tunafuga kamba ambaye ni prawn kwa kimombo, na tunafuga hata mkononi nimemshika crab ambaye kaa. Huyu kaa pia tunamfuga mahali hapa. Tunaye samaki anaitwa mwatiko ambaye ni milk fish kwa jina la umombo, lakini hawa wote wanaweza kuhimili kuishi maisha haya ya vidimbwi hivi vya maji ya chumvi.
Samaki wakitoka baharini wanachukuliwa moja kwa moja na kikundi, wanawekwa kwa duka letu la samaki. Sasa hapo mchuuzi anaweza nunua kutoka kwa duka letu, ama mtu yoyote mwenye atakuwa anataka mboga ama samaki anaweza nunua hapo akajisaidia.
Ya school fees pia ilikuwa ni shida sana, unang'ang'ana ndio upate, lakini sasa saa hizi kuna muda fulani unajua umeweka samaki kwa kidimbwi, unangoja muda fulani kama miezi 3, 4, unapata pesa ya kujisaidia.
Good afternoon, good people. This is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment coming to you from Kibokoni village in Kilifi County, County 003 in Coast, Kenya. I want to thank you for joining us, and in a moment we'll be sharing a very nice story about a community project here that has really impacted on the life of the community through fishing initiatives. Remember, the aim of this channel is to educate, listen, talk, and hear from smallholder farmers. They are really doing a great and exceptional job in as far as raising agriculture and food security. Remember, in these times of blue economy, having such initiatives in these villages means a lot to the community. So in a moment, we shall be talking to the locals here about their unique project, how it has enhanced their life and how it has changed their life for the better. Remember, this community have been here for years, but a current change or a current wave of programs have really changed their life in as far as fishing and the availability of fish is concerned. They have a very unique project. I don't want you to miss it. So be with me until the end of this program, and you will know why you needed to stay at Untold Farming segment. Now, before I continue, remember 80% of those people watching us have not yet subscribed. Kindly, can you do me a favor, please? Just subscribe to this channel and holla, you will be one of my people supporting these great initiatives. We are here to shape narratives about smallholder farmers, giving them their voice, giving them their hope, and also giving them opportunities to explore, to learn, and also to speak. My name again is Kazungu Samuel, and this is Untold Farming segment from Kibokoni at the Kenyan coast in Kilifi County. We are about to witness the catch that these farmers here, and we wanted to know maybe how many kilograms are they going to harvest here. It's an activity they have been doing for many years now since this project came here, and it is really enhancing their life. Quite a very, very good scenery here to watch at Kibokoni village in Kilifi County. These are life-changing initiatives. If you can have the community enjoying and winning from this initiative, then you can count that indeed blue economy is really working. It's a very, very good opportunity for the community here to display their catch. Now, we are about to see now how many kilograms have they been able to catch in this exercise. It's It's an eye-catching exercise that we really want to see how they have managed to. And remember, we have to have food security. You can't have food security if you don't have such initiatives that can change the community, the life of the community. We are about to see now, we expect some catch here. We expect some catch. Let us see how things unfold here. Yeah. We have just had a very rainy day here. Now this is the catch. We can see now, these are the fish. Oh, now this is milk fish. It has just been harvested here right away in an exercise that has taken some few minutes. We can see now, this is usually what happens here. It's a good catch, and they're doing here. Oh, okay. One of the fish here has been attacked by a crab. So these are the fish now. It's just an exercise that has taken place. A huge one here, a huge fish. You can see now this is one of the fish that has it's weighing some about a kilo and a half, something like that. Okay. We are from a fishing expedition here, and they have got some fish. Now this is the meaning of having such projects in these villages. They are really changing the narratives about community sustainable lives. Living by the ocean, of course you have to eat by the ocean, and fishing is actually one of the activities that is taking place here in Kibokoni, Kilifi County, Kenyan coast. Now I want to talk to the village, to the elder in this village, atuambie tu what actually, how long has this project been brought here, how it has been sustaining their lives. Utaanza kwa majina yako ukiangalia kamera, utuelezee kuhusu.
Majina yangu naitwa Michael Kea, nikiwa ni mwenyekiti mwanzilishi wa huu mradi ambao tuliuanza 2011. Tuliuanza 2011 kwa lengo na shabaha ya kuanza mradi huu ni kwamba tulikuwa hapa tukifanya kazi za kuhifadhi msitu wa mkoko, lakini lengo kuu ndio hilo kwamba tulikuwa tunahifadhi msitu wa mkoko na kulinda, lakini kukaa hapa Wangwani bila chochote, mkoko unachukua muda mwingi. Kwa hivyo ikabidi tupate njia mbadala ya kuweza kutuweka tuwe hapa. Kwa hivyo tulikuwa tumeacha kazi nyingine za baharini, wengi tumeacha kazi za baharini na tukarudi kuchimba vidimbwi ili tuungane pia na wakina mama waweze kupata pia lishe zao. Kwa hivyo huu mradi kufikia sasa una muda wa kama miaka 12 sasa tangu uanze. Na kwa kweli huu mradi umeweza kuleta mabadiliko makubwa makubwa sana. Manake tukianza mradi hata barabara kulikuwa hakuna Kibokoni. Kulikuwa hata nyumba moja ya bati hakuna hapa Kibokoni. Lakini kufikia sasa utapata kila boma lina nyumba ya bati. Mambo ya makuti ni kama yameisha. Barabara imejengwa, ingawaje bado moja imalizwe ya kuingia rahisi Kilifi. Haijamalizwa, lakini tuna matumaini pia itaisha. Na huu mradi ni kama umeweza kutuletea kipato kiasi cha kwamba hata watoto wetu wameweza kujimudu kusoma. Nikitoa mfano hai ni kwamba huyu alikuwa ni mwandishi wangu tangu mwanzo, lakini alikuwa mwanafunzi wakati huo. Na huyu kwa kweli aliweza kusaidika na huu mradi kwa pesa za kumlipia pesa za mtihani. Si kwamba ni pesa yote, wazazi wake walijimudu wakajitahidi, lakini hata hivyo mradi umeweza kumsaidia na kiwango fulani cha kulipia mtihani wake akaweza kumalizia mpaka sasa ni mwalimu hivyo unavyomuona, na bado ana ule morali wa kuendeleza huu mradi.
Okay.
Labda
Mzee Kea, ukisema kwamba mradi huu umewabadilisha maisha, hebu tuambie kwamba labda ni aina gani ya samaki mnauza hapa na wanunuzi wenu ama soko lenu la samaki liko wapi?
hapa aina za samaki ambazo tuko nazo hapa tunazouza hapa, tunafuga kamba ambaye ni prawn kwa kimombo, na tunafuga hata mkononi nimemshika crab ambaye kaa. Huyu kaa pia tunamfuga mahali hapa. Tunaye samaki anaitwa mwatiko ambaye ni milk fish kwa jina la umombo, lakini hawa wote wanaweza kuhimili kuishi maisha haya ya vidimbwi hivi vya maji ya chumvi. Kwa hivyo hawa samaki tunawauza kwa bei tofauti tofauti. Akiwa kwanza mwenye bei ya ghali zaidi ni prawns. Prawns tunamuuza kuanzia 800 hadi 1200. Tukiwa tuna krabu pia, huyu naye pia anafuatilia hivyo kufikia kuanzia 800 na kwenda juu, akiwa anafuatiliwa na huyo milkfish ambaye sasa huyo hata tunaweza muuza kwa pisi, lakini kwa kilo huwa tunamuuza kwa shilingi 300 kwa wakati huu.
Labda tutarudi kwako tena, labda tuongee na kuja hapa kidogo, labda pia utuelezee huu mradi ama uanze kwa majina yako, kwa niaba ya watazamaji wetu utuelezee huu mradi umewabadilisha vipi, ni mambo gani ambayo umeweza kufanya ili kuhakikisha kwamba huu mradi unabadilisha maisha yenu kama community hapa. Tuangalia kule.
Okay, kwa majina naitwa Maxwell Kenga, nikiwa mwandishi wa hiki kikundi chenye kinaitwa Umoja Multipurpose Self Help Group. Mradi huu umetusaidia sana na si wanachama peke yake, lakini kwa kijiji kwa ujumla. Kwa nikianzia tu kwa wanachama ama kigroup, tumefaidika sana hasa katika hizi pond zetu ama hizi madimbwi zenye tumechimba hapa. Hatujachimba hizi madimbwi bure. Kwa hivyo wanachama wamekuwa wakifanya renovation, na pia sio wanachama peke yake, kama nilivyosema mwanzoni kuwa kuna wanakijiji pia, kwa sababu kazi ya renovation huwa inakuwa nyingi sana kiasi cha kuwa hatuwezi waachia wanachama peke yake wakarekebisha hizi madimbwi. Ndo maana huwa tunaambia pia wanakijiji wajumuike nasi, na baada ya kufanya kazi tunawapatia pesa yenye wanaweza jisaidia nayo kwa siku hiyo ya leo, siku hiyo yenye watarekebisha hizo madimbwi. Lakini pia kiupande wa kikundi kuna vitu vyenye kikundi imefanya. Kwa mfano, imejaribu kununua shamba. Kuna ploti moja yenye tumenunua, lakini pia kuna eka moja ya shamba yenye tumenunua, na ni kwa ajili ya mapato yenye tumepata katika mradi huu. Lakini tukiingilia upande wa kijiji, tumeanzisha duka la samaki, ambalo duka la samaki linasavu watu wengi, si wanachama, si wanakijiji, hata watu kutoka vijiji vingine. Na imesaidia sana kwa sababu kitambo wavuvi hawakuwa na mahali popote kwa kuweka samaki wao, especially wakitoa kuvua baharini. Inabidi waende mbali sana kutafuta wanunuzi ili wauze samaki wao. Lakini kwa saa hii inakuwa rahisi kwa sababu samaki wakitoka baharini wanachukuliwa moja kwa moja na kikundi, wanawekwa kwa duka letu la samaki. Sasa hapo mchuuzi anaweza nunua kutoka kwa duka letu, ama mtu yoyote mwenye atakuwa anataka mboga ama samaki anaweza nunua hapo akajisaidia. Na pia kuna wavuvi wengine wenye walikuwa wanaenda kuvua samaki usiku. Hata saa hii bado wako wanaenda vua samaki usiku, na wakitoka huko baharini huo usiku huo huo huwa tunanunua samaki wao tunawaweka kwa duka letu, na inakuwa afueni kwa yule mvuvi, kwa sababu sasa samaki wenyewe hawatamharibikia. Tunampatia pesa hapo hapo, na pia sisi tunauza samaki hao, inakuwa kama biashara yetu. Kwa hivyo kuna manufaa mengi kama mwenzangu venye ametangulia kusema, baadhi ya hii sehemu ya kijiji cha Kibokoni haikuwa na barabara.
Lakini ni kutokana na mradi huu imefanya kukajengwa barabara, kukatengenezwa barabara ambao saa hii usafiri wa pikipiki na pia gari inaweza rahisisha, ijapo labda kwa njia nyingine kuna barabara nyingine labda wakati wa mvua inasumbua, lakini kuna barabara nyingine yenye iko sawa ambayo sasa hiyo ni kwa ajili ya mradi huu barabara hiyo imeweza kutengenezwa. Umoja Multipurpose Self Help Group ilianza ikiwa na wanachama wengi zaidi ya 100, lakini kwa sababu watu walikuwa wanataka manufaa ya haraka haraka, wengi wao walitoka. Mpaka sasa hii tumebaki na wanachama 48. Na katika hao wanachama 48 kuna wamama ambao ni 36, lakini pia kuna wababa ambao ni 12. Na pia kati ya hao wanachama 48 kuna vijana ambao ni 13. Wanachama wa Umoja Multipurpose Self Help Group kuna wavuvi na kuna wakaaji wamechanganyikana. Tumekumbana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Huwa ukiangalia katika madimbwi yetu kuna hiyo dike yenye tumeraise mahali tukiwa tunajua kuwa hakupitwi na maji, lakini huwa kuna kuja mvua kubwa kiasi cha kuwa pale ambapo tulikuwa tunatarajia kusifikwe na maji, maji yanakuwa juu zaidi ya hapo kiasi cha kuwa maji yanaingia kwa dimbwi yetu na ni kama samaki inakuwa rahisi kutoka. Lakini hata hivyo tumejitahidi kwa kuweka hizi net ambazo sasa hata kama maji yatakuwa mengi inakuwa ngumu samaki kutoka kwa sababu neti itakuwa inazuia. Lakini pia kudhibiti hiyo changamoto tumejaribu kupanda hiyo mikoko kwa huo upande wenye unatoka hiyo maji, ndo in case kama kutakuwa na mvua kubwa hiyo mikoko itakuwa kipande fulani itakuwa inazuia ile force ya hiyo mvua ndo isivunje hiyo dike yetu. Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingine ya chakula. Kwa sisi, katika Umoja tuko na madimbwi 15 kwa sahihi yakiwa na urefu wa mita 40 na upana wa mita 30. Hizi madimbwi zote tukiziweka samaki inakuwa shida sana kupata chakula cha kuwalisha hawa samaki wote wenye tutakuwa tumeweka kwa madimbwi yetu. Sasa inakuwa changamoto tukizingatia sasa kununua chakula kutoka kwa wenye wanauza chakula kiko ghali sana. Kilo moja kama sijasahau haipungui 160. Kwa hivyo inakuwa vigumu kwa chama kununua chakula cha samaki kwa hizi madimbwi zote inakuwa ngumu. Hivyo basi tumejaribu kununua mashini ya kutumia mkono ya kutengeneza chakula, na huwa tunanunua ingredients kama unga wa omena, wishwa na unga ngano wenye tunachanganya changanya, tunatengeneza chakula chetu ambacho sasa huwa tunawapatia samaki wetu. Labda changamoto nyingine yenye naweza ongea ni changamoto ya mvua kukosa kufika kuingia kwa pondi zetu wakati inahitajika. Kwa kawaida huwa tunatazamia mvua ifike kabla ya wiki mbili kuwe kuna mvua imeingia kama mara mbili ama mara tatu. Lakini kuna wakati mvua huwa inakuja ikiwa ndogo kiasi cha kuwa maji yenye yako kwa hizo madimbwi zetu yanakuwa na chumvi nyingi kiasi cha kuwa samaki wenye wako humo ndani wanakufa, na inakuwa ni hasara kwa sababu huwa tuko na matazamio ya kuwa tumeweka samaki kiasi fulani ambao wakiuzwa tunakadiria kuwa tuko na pesa fulani, but kukiwa na hizo Changamoto ya mvua, maji kukosa kuingia ndani, ku dilute hiyo chumvi yenye iko hapo ndani, huwa tunapata maafa ya samaki na inakuwa ni changamoto. Hata hivyo tunajaribu kuweka mipango kama hali itakuwa nzuri tuweze kununua pump ya kuweka maji kwa madimbwi zetu ikiwa inatumia miale ya jua, I mean solar pump yenye labda haitakuwa inahitaji labda stima, especially tukizingatia kijiji chetu hakina stima, ndio inabidi tupate, tunafikiria kununua hiyo pump yenye inatumia jua. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya changamoto, lakini pia kuna wenzangu wanaweza ongezea changamoto zenye tuko nazo, manake ziko kadhaa.
Asante, asante sana, asante sana. Kwa hiyo maybe we talk to one of our mothers who are really doing great also. Mama, njoo kidogo tuelezee tu huu mradi.
Mradi umetubadilisha kama wamama. Kuna venye tulikuwa hatuna kazi, tunakata fito huko, tukiuza huko Kilifi Town. Sasa hivi umetubadilisha sababu tukija hapa tukitafuta samaki kwa creek, tukieka, baada ya miezi 3 ama 4 tunapata pesa ya kutusaidia. Hata pesa ya school fees pia ilikuwa ni shida sana, unang'ang'ana ndio upate, lakini sasa saa hizi kuna muda fulani unajua umeweka samaki kwa kidimbwi, unangoja muda fulani kama miezi 3 4, unapata pesa ya kujisaidia.
Na labda unaposema unapata pesa kujisaidia, ina maana kwamba labda kwa siku ama wakati mnakuwa mnavuna hawa samaki wenu, wakati mnavuna mnaweza pata pesa ngapi mkiuza kwa ujumla, kabla labda mgawanye mapato yenu?
Kabla tugawanye kwa kidimbwi kimoja tunapata kama 80,000, na tukigawa pesa ya chama kuna percentage tunatoa, alafu yenye itabaki tunagawanya kama kikundi.
Kubadilisha maisha, uendeshe gari, mambo kama yale, jenga ghorofa, hayo ndio matarajio.
Matarajio yangu ni venye mimi niko huku ni kama mzee wangu hayuko hapa, venye yuko huko hata akija nyumbani aone kumebadilika, watoto wangu pia, hata badala ya mimi kutoka hapa mtoto wangu pia awe atanufaika hivyo hivyo kupitia hivi vidimbwi.
So we'll be going to their place. There's a place where they preserve, and you will just enjoy how these guys are really doing it here in a remote village like this. But you'll see they have really come up with a better mechanism of preserving fish. We'll just be there in a short while. We'll meet you there.
Sasa hapa tuko na freezers 4 ambazo hizi pia tumezigawanya kwa vitengo, kwa sababu kama awali umesikia wenzangu wakisema kwamba hapa tunakuza milkfish, prawns na pia hata kuna crabs. Na kuna mwingine wamesahau kidogo ambao walifanywa research ni marine tilapia ambao pia tunamkuza hapa. So kwa kila freezer kuna samaki aina tofauti ambayo tunaweka. Ya, kuna ya milkfish, kuna ya prawns, kuna crabs.
Na kabla uendelee, samaki wapo, tunaweza ona hao wale wako.
Ya. Ya, kuna samaki ambao huwa tunasaidia hata wavuvi wa baharini wakitoka pale wasipate shida sana
Hebu mtutolee watazamaji wetu waone samaki huyo.
Ya, huyu ni samaki ambao pia si samaki ambao tunakuza baharini, but ni wale ambao wavuvi wanatoka nao kule, hatuwezi kuwaachia waozewe na samaki. So tunawasaidia kununua na tunaongeza hata ka shilingi 10 hapo ili pia manake hizi freezers pia zitataka repair wakati mwingine. So tunaweka ka shilingi 10 ili pia wateja wakija wananunua.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba mbali na samaki wenu pia mnasaidia wengine kuja kuhifadhi samaki hapa.
Ya, mbali na samaki wetu tunasaidia hata wengine, na hiyo imesaidia kijiji kizima kwa sababu wakati wote wanapata chakula kupitia hapa. Ya, si lazima ati waende Kilifi hiyo fare huko paka hapa. Wakija hapa 400, 350 kulingana na size ya samaki utapata.
Lakini pia utuambie kwamba naona rudisha tu hapa mnatoa stima wapi sasa? Mnatumia mbinu gani kuhifadhi hawa samaki?
Ya, hapa kwetu hakuna stima. Kwa sasa tunatumia sola.
Na nafikiri hata stima ikija, solar nafikiri ni nzuri sana kwa sisi kwa sababu hatuhitaji tena kulipa moto. So na kwa faida kidogo inaongezeka kwa sababu wanaita wazungu wanaita ni green energy. Green energy kwamba ukileta pale wewe wako ni kutunza tu na unaongezeka faida, si kwamba kila mwezi token token inakuwa faida kidogo inaongezeka. Yeah.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba mbali na kuhifadhi samaki, nyinyi pia ni watunza mazingira.
Sisi pia watunza mazingira kama wenzangu walivyoongea nyuma ni kwamba huu mradi ulianza kwa sababu ya kutunza mazingira. So tukaona tusikae hapa bure, tuje na hii idea ya miradi mengine ili tuwe hapa na sababu pia. Yeah, kwa sababu mikoko pia huwa inachukua muda ili tufaidike. Yeah.
Lakini pia kitu kimejitokeza ni kwamba mnapowaleta wateja wengine kuhifadhi samaki hapa, ina maana pia mnapata income kidogo ya kujikimu.
Yeah, kuna income kidogo kwa sababu hata tukiweka ama tukinunua, tunanunua kwao, tunaweka kama ni atatuzia 300 basi tutaongeza hata 20 hapo juu, kwa sababu yeye atafaidika kwa sababu samaki yake ametuuzia, amepata pesa. Na sisi pia kwa sababu tupate pesa ya kuweka weka angalau ka faida kama ni betri imeisha tuweze kubadilisha, ni hiyo faida hapo ambao tunaweka. So kuna kakitu hapo huwa tunaongeza, yeah. Hapa ilikuwa tumepanga kuweka marine tilapia ambao hapo watakuwa wakifika hapa tutaandika kabisa, tutabandika marine tilapia.
Okay.
Na hii pia ilikuwa tumepanga kwamba kama tumepata prawns wengi ambao sasa hakuna mteja wa hapo kwa hapo, ya watakuwa kwa hapo, so tutaweka hapa. Na hii pia kuna mara mbili hapa. Hapa kuna crabs hatujakuwa na wengi sana vile, tukipata wanapata wateja. Lakini pia huwa watu wengine hata kama ni vijuisi isiwe idle hivyo. Hata kama ni vijuisi, wageni wakija kama nyinyi mmekuja, lazima wakati wa jua joto huwa mnataka kitu cha kushukisha kidogo. Hii ni ile tumewambia kwamba kwa saa hii tunatumia wale samaki wa wavuvi wild kule, lakini hii ndo tunahifadhia milkfish. Milkfish tukitoa huwa tunahifadhi hapa. So kila freezer iko na kazi yake. Iko na kazi yake kwa sababu huwezi changanya samaki aina mbili pamoja, kwa sababu kuna wengine wanashika barafu haraka, kuna wengine hawashiki barafu haraka. So ndio maana hiyo tumegawanya hivyo hizo freezers. Lakini donor ndiye alienda huko sasa akatupea hizi vitu kwa sababu ilikuwa ni challenge. Na pia hii pia ilikuwa ni idea yetu kitambo, maanake kuna mashirika kama KEMFSED ambayo ilichimbia hizo ma pond kama sita kubwa, na kuna Pwani University, ilikuwa ni challenge. Na pia kuna KSDP, kuna Kilifi County, hao wote walituchimbia hizo madimbwi. Na ilikuwa hii ni challenge ambayo tulikuwa tunawapea, lakini wajua fund zikija zina malengo yake tayari. Lakini pia World Fish pia wakatusikiza na wakatufadhili hizo ma freezers. Yeah.
Tuko na baadhi ya wale wateja ambao wamekuja hapa kununua samaki, labda tu watuambie tu labda ni kwa nini wanakuja wakinunua samaki hapa, wanafata samaki wa aina gani hapa. Hebu anza kwa majina yako alafu tuelezee umekuja kutafuta samaki aina gani hapa?
Kwa majina ni Saidi Katana Ngoa na ni mwenyeji wa hapa kijijini. Na tumesaidika sana kwa hii biashara ya kuuza samaki hapa, kwa sababu kama hauna mboga ukija hapa unapata mboga. Na kuna samaki aina mbalimbali, kuna chena na red snapper.
Labda wewe utuambie hawa samaki ambao unakuja ukinunua hapa unawatumia kwa matumizi ya nyumbani ama unauza? Hebu tuelezee ukichukua hapa baadaye unafanya nini?
Kama mimi nikija hapa nachukua tu mboga tayari, lakini kuna baadhi ambao wakija hapa wananunua kwa kuuza pia.
Labda utuambie kabla huu mradi haujakuwa hapa, mlikuwa mkitafuta samaki wapi, na sasa hivi maisha yenu yamerahisishwa vipi kuwa na mradi kama huu hapa?
Hapo nyuma ilikuwa na uende kule bandarini ukangojea, lakini saa hii waweza kuja hata kama ni usiku, ukija hapo unapata mboga.
Kwa hivyo unachosema ni kwamba maisha yako yamebadilishwa kabisa, yamerahisishwa, kwamba hauna haja ya kwenda mbali tena kutafuta samaki kama vile ilivyokuwa zamani.
Si kama hapo nyuma, sasa naona mabadiliko.
Lakini pia tuambie labda hawa samaki unao hawa umewanunua kwa bei gani? Yani ukilinganisha bei kule wakati ukinunua huko mbali na hapa, gharama zake ziko vipi?
Kidogo hapa naona iko cheap.
Na una mwito gani labda kwa wanajamii wengine, unawaambiaje kuhusu kuja na kununua samaki hapo, unawaambia vipi?
Wajitahidi pia kuinua kijiji hiki sababu ni mambo mazuri, sababu ukija hapo unapata mboga, ambapo ni kitu ambacho kimetusaidia pia kama kijiji.
Asante sana, asante sana, shukran sana. Is one of the fish vendors who have just come to buy fish in this village. You can imagine how these projects are really changing the lives of the community. Some yesteryears, he used to walk for distances to look for fish. Now, fish is available right here, and you can see the importance of having such projects in these villages. Quite marvelous, life-changing opportunities for locals and consumers in Kibokoni, Kibarani, Kilifi County. Apart from the fishing activity here, this group has also benefited from a KEMFSED funding, a World Bank project implemented by the County government of Kilifi. So let's join the group secretary so that he can just give an explanation on what the project entails.
We are very lucky that we wrote our application to have a restaurant whereby we can serve some of the visitors who have been visiting us. And we have been having several visitors, that is the students and up-country visitors as well as foreigners. So there was a need to have somewhere where those people can just sit and have something to eat, simply because where some of these visitors, they used to come here very early in the morning, they stay here for all that long until in the evening. So it's like they were starving, the visitors were starving. They had to maybe go to other areas to get some food. But after we had that challenge, that is when we came up with the idea of having our own eco restaurant, whereby these visitors can have somewhere to get food and eat, so as they go by their, they continue doing their activities which they have just brought them here. Yeah.
So tell us about the program. When did you start? Did you get the funding, and how much is it? And what will be the project entail here? What are we expecting to see in that restaurant?
We got 10 million from KEMFSED. So we thought it was a very good opportunity to have that eco restaurant, because we have been harvesting our fish products and sell them directly to some other restaurants, whereby we get some little income because we don't add value to the products we do harvest from our ponds. But there, then after discussing with the committee members of the group, we thought if we could be having our restaurant, that is when we would get our fish products from the ponds, and maybe we add value and sell them here in our eco restaurant. By doing so, we will increase the income we are getting, because the raw product or the products which we are selling from our products, we get some little income because we have not added value to them. But since we will be adding our value to those products, then the income will increase, and therefore getting a lot of income in our group, so that maybe we can sustain our members and we continue doing the business.
When is the project expected to end, to finish? When is the construction going to finish, and how is it going to impact on the community, maybe in terms of even job employment? Just give us an overview.
The The KEMFSED project, especially our eco restaurant, was supposed to started in May, that is last year, and it was supposed to take 9 good months. So there were some delays from the officers or from the office, and that is why for now the project has not completed. But hopefully by the end of August or September, the Eco Restaurant will be functioning, and we are expecting to employ our members. But still, now that some of the members, they don't know, they don't have the know-how of operating some of these eco restaurant like managers and accountants, then we'll have to maybe employ some experts so that they can run our eco restaurant well.
Okay. Thank you, thank you. Now that's a very, very interesting story from the secretary of the group, expecting that this restaurant, of course, will come on as a job opportunity to some of the locals, the group members here, being the first to benefit. So it's another also milestone in as far as blue economy is concerned, because you can see how the resources we have here at the Indian Ocean can really change the lives of the community here. This group is changing the narrative about fish farming here in Kibokoni, Kilifi County. Remember, with such an initiative, of course, funding is always on the way. There are several organizations that came in handy after this group, and you can see how benefit it is to engage in just winning from the resources like the fish, the ocean here. Remember, we are just next to the Indian Ocean, and such an aquaculture project is a good one. I'm really impressed here, just like you as the viewer. I'm sure you will be very much impressed by this interview. It was a very, very nice interview here, and I can assure you this is what we do at Untold Farming segment, interacting with farmers, getting their story, and this is what makes us go. Remember, this is a smallholder channel where we highlight farmers on their success stories, like this one is a success story. Remember, there was no road network to this village, but when this fishing program came in handy, the infrastructure is also developing. We have seen a number of road network now opening up, and this is exactly what we need as a community, as people, to deliver on our day-to-day lives. And this narrative is actually changing here. Please, if you have not subscribed to my channel, kindly do so, and we are together in this. My name is Kazungu Samuel, and this is Untold Farming segment.